Kwa kuzingatia taratibu zilizopo za kisheria, nataka wasimamishwe kazi mara moja hawa wafuatao nitakao wataja hapa. Tunaanza na mhandisi wa wilaya hii, msimamishe kazi. Tunakuja na mkuu wa idara ya afya, simamishe kazi. Tunakuja na afisa mipango, simamisha kazi. Tunakuja na mkaguzi wa ndani. Maana hapa wote wamesimama hapa, hakuna anayesema ukweli isipokuwa katibu huyu yuko hapa. Ndio ameeleza ukweli kwamba fedha haijatumika. Lakini kila mmoja hapa aliyesimama anajaribu kunidanganya kuhusu matumizi ya fedha za serikali. Kwa hiyo hao niliowataja wasimamishwe kazi, kupisha uchunguzi, na ripoti ikipatikana, hata kama hujatajwa sasa hivi, tutahakikisha yeyote aliyehusika kufanya matumizi mabaya na ubadhilifu ndani ya mradi huu na miradi mingine, tutahakikisha tunamchukulia hatua kali kama inavyostahili.
Kwa sababu fedha hii ya hapo hospitali, nyumba za wakuu wa idara na kituo cha afya Ugala zote zilikuwa kwenye eneo moja. Hebu tupate sasa uhalisia wa matumizi ya hiyo shilingi milioni 300. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matumizi yake yalikuwa kama vile bado hayajakaa sawa, kwamba inaonekana fedha imetumiwa kwenye majengo mengine.
Kwa taaluma yako wewe si ndio unayeangalia hela zote?
Ndiyo,
Hiyo fedha ipo au haipo?
imepungua. Ipo kiasi, sio chote, lakini bado kwa sababu nilikuwa naendelea, nilikuwa sijajua ni kiasi gani kilichobaki. Nilikuwa natarajia mpaka jioni itakuwa nimefikia maamuzi.
Umehamia hapa lini?
Nina siku nyingi toka halmashauri imeanza.
Tangu halmashauri imeanza, na wewe ni mkuu wa idara hapa.
Hapana, na kaimu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatujawahi kuandika madokezo kwa ajili ya milioni 300.
Kwa hiyo hazijatumika zote.
Kwa taarifa ambazo niko nazo kwenye ofisi ya idara ya afya, milioni 300 bado hazijatumika.
Hazijatumika. Hazijatumika.
Ndiyo.
Hizi pesa ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa 4, baada ya kuwa kwenye taarifa, yani inaandikwa katika namna ambayo huwezi kuielewa. Hata hapa tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hii taarifa imeandikwa very technical, yani inaonyesha ni kwa namna gani mwendelezo wa kudanganya tu viongozi inaendelea kwa namna ilivyoandikwa hapa, yani ni kama ilishatumika ama sasa iko kwenye mchakato wa kununua vifaa, yani viko njiani vinakuja, kitu ambacho hakina uhalisia kabisa.